Wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya ufupi wangu wa kimo siwezi kusimama hapa kwenye ambo, naomba ruhusa nisimame hapa katikati. Wapendwa wa taifa la Mungu, kwa nia mbalimbali tuko hapa kwenye ibada hii ya misa takatifu. Tunawaombea wenzetu wanaopokea sakramenti ya kipaimara siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awaimarishe zaidi, wakomae katika imani, wawe mashahidi wa kweli wa Kristo. Tena tunawaombea wenzetu wanaofunga ndoa siku hii ya leo, ili Mwenyezi Mungu aweze kubariki upendo wao na kuwajalia maisha yenye furaha na amani. Lakini pia sisi mapadre wa mwaka 1998 tunafunga jubilei yetu ya miaka 25 ya upadre, na hivyo pia tunamshukuru Mungu na kumwomba tena neema na baraka zake katika safari yetu ya wito kama mapadre. Tukianza na wenzetu wa kipaimara. Samahani, ninaweza nikawaona wanaopata kipaimara? Nisije nikaongea kwenye simu tu. Wale wa kipaimara wasimame kwanza. Aha, okay, sawa. Basi sasa mnaweza mkaketi. Sakramenti ya kipaimara. Hebu tuanze na sakramenti kwanza. Sakramenti kwani ni kitu gani? Mnakifahamu? Nataka kujibu moja moja, mnataka kujibu kwa pamoja? Sakramenti ni nini? Sauti haitoshi. Naomba mjibu kwa sauti. Sakramenti ni nini? Ehe. Ni alama wazi ambayo ametuachia Yesu Kristo, ambayo inatuletea neema ambayo haionekani. Hizo sakramenti zenye ziko ngapi? 30? Sio 30. Ziko 7 tu. Mnaweza mkazitaja? Hebu zitajeni kwanza. Naomba msimame. Msimame. Sauti haisikiki. Naomba mrudie tena. Ziko ngapi? Ya kwa mzitaje. Ninyi mnataka kupokea sakramenti ya ndoa? Sakramenti gani? Kipaimara ndio mnataka kupokea leo. Hiyo sakramenti ya kipaimara mnajua maana yake nini? Ni nini? Sakramenti ya kipaimara ni nini? Sasa mnajibu nyie vipi huko? Msiwatie hawa eh? Haya, niambie wote, sakramenti ya kipaimara ni nini? Inawathibitisha katika dini, katika imani. Sawa. Mnapopokea sakramenti ya kipaimara mnampokea nani? Mnampokea nani? Roho Mtakatifu. Na atawajalia mapaji yake ambayo yako 15. Mapaji yake yako mangapi? Mnaweza kuyataja? Haya, yatajeni basi.
Sauti, mapaji saba ya Roho Mtakatifu.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Sawa. Sasa katika narudi tena kule kwenye sakramenti. Kuna sakramenti tatu zinazomuingiza mtu kwenye Ukristo. Mnaweza kuzitaja? Ehe, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Rudia tena, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa, hizo sakramenti zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Kuna sakramenti nyingine mbili, hizi zinaitwa sakramenti za uponyaji. Mnaweza kuzitaja? Sakramenti za uponyaji ni zipi? Tajeni, sijasikia. Mpako wa wagonjwa na kitubio. Halafu zipo sakramenti nyingine mbili, hizo zinaitwa sakramenti za huduma. Mnaweza kuzitaja? Haya, zitajeni. Daraja takatifu na ndoa. Sawa. Kwa nini daraja takatifu tunaita sakramenti ya huduma? Ni kwa sababu mapadri wanatoa huduma za kiroho. Mapadri wanatoa huduma za kiroho. Ndio maana hiyo sakramenti tunaita sakramenti ya huduma. Natuona sisi mapadri huku 20 tumeshatimiza miaka 25 tukitoa hizo huduma za kiroho. Hiyo sakramenti ndio maana.